Leo tutaenda kujifunza somo iko nasema kutambua uwepo wa adui wa kiroho.
Therefore, today, we'll learn about something that says identifying the presence of the spiritual enemy.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kutambua uwepo ama kuweko kwa adui wa kiroho.
Identifying the presence of the spiritual enemy.
Najua katika maisha yetu ya kiroho ama ya Kikristo,
I know that in our spiritual lives,
kutambua presence ya adui
identifying the presence of the enemy
na influence yake
and his influence
haina kitu kama vile watu weko naangalia ile scary movies,
is not like watching a scary movie
movie ile ya Hollywood ya kuogopesha.
or a movie that brings terror.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kuvumbula mbinu za shetani,
Identifying the presence of the enemy,
adui wa kiroho,
the spiritual enemy.
haikuje kama vile tunavyoangalia kweli, kama vinavyosema movie ambayo wakogopesha watu wanaona vitu vya kuogopesha sana.
It's not like watching a scary movie.
Lakini yeye adui anatumika na eko na opere katika njia iko tofauti gisi tunaweza kufikiria.
But the enemy, he operates in a different way than we think.
Anatumia katika njia ya udanganyifu,
He operates in the way of deceit,
katika njia ya kuleta magawaniko,
in the way of division,
hata kuleta maemosio ya sabotage
and even bringing emotions that will sabotage you,
na kuleta vitu mingi vya kutosha watu mawazo kwa mawazo ya kwenda kuwapeleka katika mawazo ya uongo.
as well as bringing thoughts of deceit, because it is deception.
Manake ni udanganyifu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na presence ya adui
And the presence of the enemy,
na ndiye anafanya wana wa Mungu
who is the one who causes people of God to lose peace.
wanakosa amani. Mara mingi watu wanakosa amani
Many times people lack peace,
wakifikiria kama ni mtu fulani amefanya,
and they think somebody did something.
lakini maana asitambue ya kama adui ameshamwingilia.
But because they don't recognize the presence of the enemy,
Adui wa kiroho ameshaingia ndani ya maisha.
the spiritual enemy has entered their lives.
Na ndio kwa maana nilisema ya kama adui shetani aji kama ile mogopesho na masengo ya kuonekana kama vile watu wanamtia machapa madessin,
And that is why I said, enemy, the Satan, he does not come with great terror and with the physical appearance like we see on the pictures.
aku yake vile.
He does not come like that.
Na yeye eko na njia zake, na zaidi kwa Wakristo
But he has his tactics, especially for believers.
anakuwa na tekniki ziko nguvu sana ambazo zinabidi Wakristo watie kwa ange sana.
He has a strong technique that Christians must be alert of.
Bwana atusaidie sana.
God help us.
Na ndio kwa maana Petro anaenda kutupatia angalisho
And that's why Peter gives us this warning,
ya kama tuwe tayari na tuwe vigilant,
saying to be alert and vigilant,
tuwe watu wa kuangalia sana,
to be people who are watching, because the enemy,
maana adui anazunguka kila wakati mahali pote
he prowls around everywhere
akiunguruma akitafuta ni nani atakayemumeza.
like a roaring lion looking for someone to devour.
Bwana tusaidie sana. Ni kusema Petro eko napenda kukumbusha kanisa la kama ijapokuwa Yesu Kristo ana nguvu kumzidia shetani,
Amen. Peter wants to remind the church, though Jesus is more powerful than Satan,
lakini shetani alipewa katundu fulani
the devil was given a certain amount of power
ambako kanamruhusu aje kwenye maisha yako.
that enables him to enter your life.
Sasa kama autambue hiyo tundu ya kama shetani ameingia,
And if you don't recognize the hold that the enemy has entered in,
na hapo ndipo unajikuta uko katika mvurugo mkubwa sana.
that's when you'll find yourself in destruction.
Na ndio kwa maana kwa siku ya leo tuko naenda kujifunza namna gani ya kutambua ya kama nimeshaingiliwa na adui,
And that is why today we want to learn how to identify that the enemy has already entered,
lakini umejisikia uko tu sawa.
but you feel that everything is well.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama kanisa liko linanifuata mzuri.
I don't know if the church is following.
Kwa hiyo kitabu cha Petro inatukumbusha kama tunapasha kuwa watu wote kuwa tayari,
So the book of Peter, it reminds us to be ready, to be alert,
tukeshe na tuwe tumejua mambo yote yanayoelekea maisha yetu ya kiroho
and know everything that is happening in our spiritual lives,
na kujua maopportunity yote, njia zote ambazo shetani anazitumiaka kuja kwenye maisha yetu ya Kristo
and recognize all the ways the enemy can enter into our lives
na kututosha mbali na Mungu wetu.
and bring us far from our Lord.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana. Sasa katika kutambua presence ya adui wa kiroho, tutaanza kwanza na kitu cha kwanza
So in recognizing the presence of the spiritual enemy, we'll begin with the first thing,
ni kutambua mbinu zake.
is to recognize his strategies.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nadhani inaweza kusikika ya kama hauko concerned katika jambo hili, lakini nakukumbusha kama
I want to remind you
labda umeshaingiliwa zamani
that perhaps the enemy has entered
na usijue ya kama umeshaingiliwa zamani.
without your knowing.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kitu cha kwanza katika kutambua adui wa kiroho ni kutambua kwanza strategy zake.
The first thing in recognizing the spiritual enemy is to recognize his strategy.
Amen, amen.
Amen.
Unapopigana na mtu ambaye kunapigana naye
When you're fighting with somebody
na kama haujue strategy zake ama mbinu zake, ni rahisi sana kuangushwa katika vita.
and you don't know their strategy or their techniques, it is very easy for you to fail in war.
Kila wakati watu wakipiga adui ama wasoja wakitumwa kwenda kupiga vita,
Many times when you fight an enemy, or when soldiers are sent out to war, the great things that they're taught
kitu kikubwa wanachokifunza zaidi, wanapenda kwanza waelewe strategy ambayo adui wao eko nayo.
is they firstly want to understand their enemy's strategy.
Eko na silaha ya nguvu ya aina gani?
What kind of strategy do they have?
Ni wasoja ngapi tuko napigana nao?
How many soldiers are we fighting against?
Nguvu hiyo inatoka kwa wapi?
Where is this power coming from?
Ni nani eko nyuma ya hawa watu?
Who is behind these people?
Na ukishaelewa hiyo, ndio sasa unaanza kutia position yako base kwa ile nguvu ambayo unajua adui wako eko nayo.
And when you understand this, that's when you can position yourself based on the strategy of your enemy.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa katika strategy ambazo shetani anazitumia katika kutambua strategy zile, kitu cha kwanza ni udanganyifu.
So in the devil's strategy, in recognizing these strategies, the first one is deception.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na kitu cha pili katika udanganyifu
And secondly, in deception,
iko ni upotoshaji. Sijua upotoshaji inakuwa sawa twisting mawazo, vitu na vigeuza vilikuwa munjia, anatafuta njia ya kuvitengeneza vizuri
is distorting something
juu uone kama vile ni kitu kizuri, lakini sio kizuri.
so that you can see it as something good, but it is not. But it is distorted in order to draw you and bring you into his ways and strategy.
Anakigeuza juu ya kufute na apate kukuingiza katika mbinu zake. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kanisa, Bwana tusaidie sana.
Amen.
Napenda unifate vizuri. Mara mingi tunapoongea wakati mambo ya maadui, wengi wanakuwa kanaangalia watu na majirani.
Many times when we speak about the enemy, many look at people and neighbors.
Lakini napenda Roho wa Mungu akupatie nguvu upate kuelewa vizuri sana.
But I want the Holy Spirit to reveal to you so you can understand.
Ni acha nikwambie, Biblia inaenda kutuambia ya kama wakati adui eko nakuja katika strategy zake, asikuje kama vile mtu eko très dangereux.
Let me tell you, the Bible tells us that when the devil comes, he does not come as a very dangerous person.
Napenda kanisa munifate vizuri. Wakati adui anapokuja kwenye maisha yetu, katika maisha yako ya kiroho, hata Biblia inatushuhudia ya kama asikuje kama vile mtu wa kuogopesha,
When the devil comes into our lives, into your spiritual life, even the Bible testifies that he doesn't come with a very fearful attraction, as someone who is very dangerous.
mtu ambaye eko très dangereux sana. Na yeye iko nakuwa katika njia iko simple ya upole, ya unyenyekevu na ya kupendeza na ya kufurahia.
But he also comes in a simple manner, in a manner of humility, in a manner of humbleness, in a manner that is pleasing and that is something to rejoice over.
Hizo ni strategy ambazo iko nafanya hiyo.
That is the strategy that he operates in.
Na sababu kani iko nafanya vile, maana anapenda akudanganye ya kama iko tu sawa, lakini sio sawa, maana yeye anatafuta njia
And the reason he does this, because he wants to deceive you and telling you that it's good when it's not good, because he's found a way
ya kuweza kuharibu maisha yako ya kiroho.
to destroy your spiritual life.
Bwana tusaidie sana. Ni kusema adui eko na hatua strategy ya kujimaske,
Amen. So the enemy can masquerade himself.
kuvala sura nzuri, lakini hiyo sio sura nzuri, lakini kuna mambo iko katikati yake.
He can wear a good face, but that is not a good face. There is something that is there.
Acha tusome katika Wakorinto 11, Wakorinto wa pili 11 udogo wa 18.
Let's read 2 Corinthians.
Nitaenda haraka juu nimalize kwa ile wakati napewa. Wakorinto wa pili 11 14.
Nasoma neno la Mungu katika kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wa 11 tunaishia 14. Biblia ninayo inaandika inasema, kwa nini? Je, ni kwa sababu siwapendi ninyi? Mungu anajua. Lakini nifanyalo nitalifanya ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi, ili kwamba katika neno hilo wajisifialo waonekane kuwa kama sisi. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. 14 Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Asema na shetani yeye mwenyewe katika strategy zake kujigeuza, kujifanya kuwa malaika wa nuru.
It says that Satan himself, in his strategies, masquerades as an angel of light.
Maanake ni kusema adui aje kwetu kama vile kiogopesho,
It means he doesn't come to us with great terror,
anakuja kwetu eko mwenye kuvaa vizuri, anakuja kwetu na tabasamu, anakuja kwetu na vitu vizuri vyote, lakini shabaha yake ni kupata ile mlango aingie ndani yako na haribu imani yako.
but he comes well dressed. He comes with a great laughter. He comes with great things. But his plan is to find a way to enter you and destroy your faith.
Bwana tusaidie sana.
Praise God.
Maana ni kusema hata malaika na yeye
Even the angels,
ama shetani anajifanya kuwa malaika wa nuru wa kujifananisha na wa malaika wa Mungu.
even the enemy, he masquerades as an angel of light by comparing himself to the angels of God.
Na njoo kwa maana saa moja ataweza kupata na ndoto
That's why other times you can have a dream
inayoonekana kama vile ni malaika wa Mungu anakutembelea, lakini sio malaika wa Mungu anakutembelea, lakini ni malaika wa shetani anakutembelea.
that seems as the angel of the Lord has visited you. However, it's not the angel of the Lord, but it's the angel of Satan.
Na utavumbula namna gani?
And how you'll discern this,
Utavumbula kwa maneno ambayo anayokupatia.
you'll discern based on what they tell you.
Maneno ya Mungu na ya shetani iko tofauti.
The word of God and the word of Satan, they are different.
Na ndio kwa maana Biblia imetuambia ya kama tutaenda kuwavumbula kwa matendo yao.
And that's why the Bible says that we'll discern by their deeds.
Na tena tulienda kufundishwa hii juma iliyopita juu ya matunda ya Roho.
And we were taught the last week about the fruits of the Spirit.
Unapoelewa kilichokuwa kitu cha Roho kinachotoka kwa Mungu,
When you understand that which is of the Spirit, what comes from God,
wakati unapotusikia unajua kama ni shetani ameshakuja.
when you hear it, you will know the enemy has come.
Na tena shetani
And the devil
ni baba wa uongo,
is the father of lies.
yani anasema uongo katika kila njia yote.
He is very deceptive in every way.
Eko nageuza karakteri yake,
He distorts his character
maana yeye ni muongo.
because he's a liar.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakristo wanapasha kuwa ange sana
Christians must be very careful
na kila mbinu yote ambayo shetani anaenda kuitia mbele yetu.
with every strategy the enemy puts before them.
Maana wakati anapokuja kwako, akikuta katika maisha yako, kitu cha kwanza ataanza kukwambia Mungu asikupende.
Because when he comes to you, he finds in your life, the first thing you'll say, the Lord doesn't love you.
Kwanza wewe hakuna hata mtu anakujali mcommunity yenu.
First, no one cares for you in your community.
Ni vizuri hata ujitundike kufe.
Maybe you kill yourself.
Angalia jamaa yako haina tena sawa.
Your family is not well.
Sasa ni kitu kani kinabakia kwako?
So what is left of you?
Kile kinabakia unaweza hata kutoka unajifanya kitu kingine.
You can take your life and do something else.
Unaweza kwenda kudrive hata unajiangusha katika nini, katika mtoni.
Or drive yourself into the river.
Na sasa ndio mambo tuko naona hata hapa Marekani.
These are things that we witness here in America.
Mtu akichanganikiwa, maana mlango wa shetani ulipatikana, ukafanya mtu anaanza sasa kuandaa maandalizi
Someone is confused. For the gate of the enemy was found. And it caused this person to begin to prepare preparations that are not good, especially amongst the youth.
yasiyokuwa mazuri. Zaidi katikati wa vijana. Vijana wengi wamekufa maana hawatambui ya kama shetani ameshaingia,
Many youth perish because they don't recognize the enemy has entered already.
anatuletea sura nyingine, lakini ndani yake ni juu ya kutuharibu.
And he brings a new face, however, so that he can destroy us.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kitu cha pili
Secondly,
ni alama ambazo eko naleta katika majamaa.
it's the signs he brings in the family.
Napenda kanisa munifuate vizuri.
I want the church to follow me.
Maana wakati mama aliniambia sema nitafundisha,
Because when I were told that I was going to preach, I didn't have a message prepared.
sikuandaa kitu chochote mpaka ilikuwa usiku wa jana nimerudi nyumbani.
But it was last night when I returned home.
Ndio nikasema Baba, sijue ni kitu wakati nilikuwa niko natembeza gari nitafundisha wana wa Mungu nini.
That's when I said, Father, as I was driving, I said, what will I teach the people of God?
Lakini Mungu akanipatia hii juu ya kufundisha kanisa la Kristo ya kama
But the Lord gave me this to teach the church of God,
mubakie macho
to say that be alert and of sober mind, staying up, because know that
na muwe tayari mukikesha, maana mjue ya kama shetani ameshaingia katikati ya watu wengi, na wengi hawatambui ya kama shetani ameshakuja.
the devil has entered many people, and many have yet to recognize his presence.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Alama ya pili
And the second sign
ambayo tunapasha kukeba range
that we must be careful of
ni alama za adui wa kiroho
is the sign of the spiritual enemy that he brings in our families.
anazozileta katika majamaa yetu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Huyu anayejifanya kuwa malaika wa nuru
This one who masquerades as an angel of light,
mara mingi anaingia katika majamaa
many times it enters families to bring division
kuleta madivision na kuleta uchungu katika majamaa.
and to bring bitterness in the family.
Magawaniko na uchungu umeshaingia katika majamaa ya watu wengi.
Division and bitterness has entered the families of many.
Na sababu gani uchungu na magawaniko kiingia katika manyumba?
And the reason when division enters into the family, many believers and Christians, they're in this deception of the enemy.
Maana watu wengi wa Kristo weko mu distraction ya shetani, anawadistraire kubitu vya Mungu, anabatosha kumawazo ya kufanya mapenzi ya Mungu na anawaongoza katika mapenzi yake yeye mwenyewe.
He has disturbed them from the things of God, and it has taken them away from the will of God and is leading them into his own will.
Watu wanapigana katika nyumba zao, wanapigania kuhusu pesa, wanapigania kupita vitu vingine, wanapigania juu ya watoto, wanapigania juu ya vitu vingine.
People are fighting within their homes. They're fighting over money, fighting over other things, and fighting over children, fighting over many things.
Na sababu kani watu wapigane?
And the main cause of this
Maana Wakristo waliacha mlango wazi, hawakuvumbula mbinu ya ibilisi ambayo iliwaingilia katikati yao.
is because believers left the door open. They didn't identify the strategy of the enemy.
Kanisa, Bwana tusaidie sana.
Church of God, God help us.
Haleluya.
Amen.
Shetani anapoingia katika jamaa,
When the devil enters the family,
kazi yake ni kugawanya jamaa.
his work is to divide the family.
Anaingia pole pole,
He comes humbly.
atakupatia na marezo,
He'll give you reasons.
yawezekana una sheria.
Perhaps you are right.
Hawezi kuacha mtu kukonea kama vile.
You can't let someone look down on you like that.
Hapa Marekani kila mtu ana uhuru
Here in America, everybody has freedom to do what they want.
ya kufanya kitu chochote. Wewe ulianza vizuri katika roho.
You started good in the spirit.
Ulianza vizuri pamoja na nyumba yako katika roho.
You began with your family in the spirit.
Lakini leo unaenda kumalizika katika mwili.
But today you are concluding in the flesh.
Manyumba ya waamini haionekani tena sawasawa gisi ilikuwa.
And the family of believers is not the way it's supposed to be.
Mulikuwa watu wa tabasamu, maana kuna mtu anachukua kitu kigeni
You were people of laughter. But someone has brought a foreign thing unknowingly, and they have brought it into the family.
bila kujua, anakiingiza katika nyumba na jamaa limeweza kuhangaika.
And the family has now received trouble.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mwingine akisema sema mimi napenda kuwa kichwa.
Another says, I want to be the head.
Maana katika jamaa mnakuwaka na mazawadi.
Because in a family, there are gifts.
Kuna mama eko na zawadi ya kitu kufanya fulani,
A woman is gifted in certain area.
baba eko na zawadi ya kufanya kitu fulani, mtoto eko na zawadi ya kufanya kitu fulani.
A man is gifted in a certain area. The children are gifted in certain areas.
Lakini mnapokuwa mkikaa pamoja, kama amutie akili sana kubakia macho wazi, shetani atakuja kuingia katikati yenu na kuwavuruga.
However, when you sit together, if you are not careful and alert, the devil will enter among you and he will bring destruction.
Bwana yako ulikuwa unamuona mzuri, anapoingia katika nyumba yako naona kama vile shetani ameingia katika nyumba yako.
Your husband, who you used to see well, when he enters your house, you'll see him as the devil.
Mke wako ulikuwa unamuona ni mrembo wakati ulikuwa unamuoa, wakati anapoingia katika nyumba anaonekana kama vile ni malaika wa shetani anakuja na visu kukukata.
Your wife that you saw as beautiful when you married her, when she enters the house, you'll see her as an angel of the devil coming.
Na sababu gani hiyo yote imefika?
And the reason is,
Imetokana Maana waamini wamelala usingizi, hawajue na kuvumbula mbinu ambazo shetani anazitumia
all this Comes because believers have slept. They don't know to identify the strategies of the devil in order to destroy their spiritual life.
juu ya kuharibu maisha yetu ya kiroho. Bwana tusaidie sana.
God help us.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Na ndio kwa maana katika manyumba mingi ama katika majamaa mingi, shetani amekuja.
And that's why in many houses, in many families, the devil comes.
Maana unajua fondation ya Mungu katika nyumba yoyote ambayo Mungu anafanya,
You know the foundation of God in any household.
Mungu analeta fondation ya nyumba kuwa katika umoja,
The Lord wants the foundation to be in unity,
kuwa ni community ya watu wako pamoja katika upendo.
to be a community of people with love.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini shetani anakuja sasa, eko na target kile kitu ambacho Mungu alitia ni kizuri.
But the devil comes to target the beautiful thing the Lord made.
Maana shetani akwake na angalia kitu kibaya,
Because the devil doesn't look at the bad thing,
anakuwaka na target mpaka kile Mungu alitia ndani yenu kuwa baraka yenu.
but he targets the thing that the Lord put in you as a blessing.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana hata wakati alikuja kwa Ayubu, akamwambia Mungu ya kama ikiwa Ayubu ni mwaminifu mbele zako, ni sababu unamubariki, ni sababu unampatia vitu vyote.
Because even when he came to Job, he said unto the Lord, he said, if Job is faithful before you, it's because you have blessed him. It's because you have given him everything.
Na ndio kwa maana Ayubu eko na furaha, na ndio kwa maana eko naenda kanisani na kuimbia nyimbo, na ndio kwa maana naenda kanisani na kutolea sadaka, maana mkono wako uko juu yake.
And that's why Job rejoices. And that's why Job goes to church and worships you. And that's why Job offers to you. Because your hand is upon him.
Sasa ni kusema ya kama shetani angalia kitu cha kwanza ni wapi peko nuru ya Mungu katika jamaa hili,
So it is to say, the devil does not look. The first thing he looks at is where the light of the Lord is.
ni wapi nyota ya Mungu inang'aa katika nyumba hii, na hapo ndipo atasimama.
Where the light is shining in the house. And that is where he'll stand.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Bwana tusaidie sana kanisa la Kristo.
Amen.
Na ndio kwa maana unakuta Marekani wa baba alikuwa na bidii ya kufanya vitu vikubwa, ama mama alikuwa na bidii ya kufanya vitu vikubwa, maana shetani ameingia,
And that is why you see in America a father who had diligence to do great things, or a woman who had diligence to do wonderful things. But because the enemy has entered,
banaanza kuzimishana mmoja kwa mwingine.
they start to turn each other off.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wanaanza kuzimishana mwingine kwa mwingine.
They start to dim each other's lights.
Ulikuwa na hamu ya kupigania jamaa lako,
You had the desire to fight for your family.
maana shetani anaingilia kwenye upande mmoja.
But because the enemy entered in one way,
Kila wakati ni division, mifurugo na vita na uchungu.
every time there's bitterness and division,
Uliona baba alikuwa na nguvu ya kufanya kazi na maprojet,
the man who had many projects, and now he says, I'm leaving them.
asema ninaviacha tu. Bwana tusaidie sana.
God help us.
Kwa huyu shetani anasema, oh, kama anaviacha ni sawa,
And the devil says, it's fine if he leaves it.
juu tutakuwa msalama, mimi nitakuwa niko naangalia vitu vyote.
Amen.
Bwana turumie sana.
God of mercy.
Yaani kuzimishana kwa mazawadi iko katika manyumba yetu
So dimming off the light and the gifts that are in our houses is something that the enemy brings, because he wants to see the children of God suffer.
ni vitu shetani anavileta, maana anapenda kuona wana wa Mungu wakiteseka, wakilaumiana
He wants to see them complain
ili washinde kufanya kazi ya Mungu.
and condemn each other so they can fail to do the will of God.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Ja Bwana wetu libarikiwe.
Praise the Lord.
Na njoo kwa maana waamini wengi,
And that's why many believers, many comes from their household.
wengine wanatoka kwa manyumba, wanakuja na bishirani, tena anasimama anatuimbia nyimbo, walikuwa wanafanya na hivi, kisha anakuwa huko anachukua vitu vya kiroho anachanga pamoja.
They come with anger. And they sing before us. They did this. And after they mix spiritual things with that as well.
Sababu gani?
Why?
Maana kule kwa shetani beko mu celebration mu muziki ya nguvu sana.
Because on Satan, they're celebrating with great music.
Mukanisa wao wale beko naimba, lakini habana katika uwepo wa Roho Mtakatifu, beko katika uwepo wa nguvu yangu ya kuwachanganya.
At church where they're singing, they're not in the presence of the Holy Spirit, but they're in the presence of confusion.
Na ndipo Petro yuko anatuambia ya kama tuwe vigilant kila wakati yote, tuwe vigilant kama vile Wakristo wapiga vita juu ya kupiga vita na kumshinda shetani.
And that's when Peter tells us to be vigilant every time. To be vigilant as people who are fighting, as we're fighting war and overcoming the devil.
Bwana tubariki sana.
May the Lord bless us.
Bwana tubariki sana.
May the Lord bless us.
Biblia imetuambia ya kama katika Waefeso 4 26 na 27, Biblia imetuambia kama unapokuwa na hasira,
The Bible tells us in Ephesians 4:26, 27, that when you are angry, Angry.
Usilale usiku wote, ama usiache jua yote kwenda mpaka mwisho
Don't sleep on your anger. Or don't let the sun come down on your anger.
uko na hasira yako. Sababu kani beko natufundisha vile?
Why? It teaches us this.
Maana the more uko na acha muda uko na refuka,
Because the more you allow time to pass,
the more shetani anapata na mlango wa kuingilia.
the more opportunities the devil has to enter.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakati unaacha hasira, unalala, unalamuka nayo, unalala. Kuna wengine kuna hasira ya miezi, miaka 5 ya mambo yalifanyika mu 2014 na leo ungali nayo katika moyo.
When you sleep with anger, as many who have anger, even for many months and years, God have mercy.
Bwana turumie sana. Sasa kama unakuta sema hauna na furaha, vitu haviendeke, ni nini ilifanyika?
So if you find yourself lacking joy, things are not going well. What happened?
Maana mlango ulikuwa wazi,
Because the door was opened.
akufunga ile mlango ile.
You didn't shut the door.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Funga mlango.
Shut the door.
Ukiona mulikuwa na furaha, hamuna na furaha tena, funga mlango.
If you see there was joy and there's no more joy, shut the door.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kama ulikuwa vitu ilikuwa naendelea saa vizuri katika maisha yako ya kiroho, vitu haviendeke tena vizuri, na kuomba funga mlango, maana shetani ameshapata mlango wazi, na ikiwa ameshaingia ndani yako, ni wakati wa kusimama mbele ya Bwana
If things were going well in your spiritual life and they're not going well anymore, shut the door. For the devil has already seen an open door. And if he has entered inside of you, it's time to stand before the Lord
na kumwamuru kutoka nje. Maana hekalu la moyo wako, maisha yako, nyumba yako ni mahali ambapo Kristo ameenda kukaa.
and to kick the devil out. Because your heart, your house, your family, it is the dwelling place of Christ.
Nadhani kila mtu yuko anajiuliza, kwa nini sasa mimi kama niko nani hekalu la Bwana, kwa nini shetani aje akae ndani yangu?
You can say, why, as the temple of God, does the devil find place in me?
Tunapokuwa Wakristo, haimaanishi kama shetani anaenda mbali nasi.
Well, as believers, it doesn't mean the devil is far from us.
Maana Biblia inatuambia ya kama hapa tunakaa katika revelation kama ule adui malaika mbaya ameenda kutupa katikati yetu.
For the Bible tells us that when we are seated, the devil, amen, was also thrown amongst us.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Kwa hiyo kuvumbula mbinu
So therefore, to identify the strategies is very important.
ni kitu cha maana sana. Maana wakati anapoingia katika majamaa yetu,
For when he enters our families,
anakuwa kanageuza na vita.
he even distorts war.
Yaani vita ni kusema ndugu yako unamuona vizuri, iko tu sawa,
Is to say your neighbor who is fine,
lakini wewe unamuona kuwa adui.
you start to see them as an enemy.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Mwenyewe uko unaona kuwa adui sio adui wako.
Someone that you perceive as an enemy is not your enemy.
Adui ni yule ambaye aliingia kwenye mlango wazi.
Your enemy is the one who entered that open door.
Alikuja wakati uliacha ile mlango wazi,
He came when you left that door open.
jo anaingia katikati yako, anakufanya vile.
That's when he entered. And he made you so.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana yako sio adui,
Your husband is not your enemy.
mke wako sio adui, watoto wako sio waadui.
Your wife isn't your enemy. Your children are not your enemy.
Kama kila wakati unajiona kuko vitu haviendeke vizuri, kuna hasira, kuna nini ya kila wakati yote,
If every time things don't go well, there's anger, whatever it may be, evaluate your spiritual life.
fanya evaluation ya kiroho. Eske kuna mlango sehemu niliacha wazi?
Is there a door that I left open?
Eske hii ndio maisha ambayo ninapasha mimi kuishi kama vile Mkristo aliitwa na Yesu Kristo?
Is this the life that I must live as a believer and a Christian?
Na unapofanya ile self evaluation, unafanya unajichunguza wewe mwenyewe, unaenda kutambua ya kama hii sio tena mimi huyu.
And when you evaluate yourself, you'll recognize that this is no longer me.
Mimi nilikuwa mtu wa furaha, mimi nilikuwa mtu wa upendo, nilikuwa mtu wa kukumbatia, nilikuwa mtu wa kuencourager, nilikuwa mtu wa kutia watu wengine moyo.
I was a person of joy. I am a person of love. I am a person who draws other people. I'm a person who encourages. I'm a person who gives others hearts.
Lakini maisha yangu inabadilika kwa jumla.
But my life has changed.
Ni nini inapatikana ndani yangu?
What has been found in me?
Na hapo unajua ya kama shetani ameshaingia.
And there you'll know the enemy has entered.
Bwana tusaidie sana kanisa la Kristo.
God help us.
Otherwise tutakuwa na Wakristo ndani ya kanisa
Otherwise, we'll have believers in the church
wote weko worried.
who
Mko na machungu ambayo iko katika mioyo yenu,
all carry bitterness.
yenye ambayo mko naangalia ni nani alifanya.
That you keep looking, who did this?
Kila wakati kila mtu yuko anasema kwa nini niko hivi?
Every time someone says, why am I like this?
Unaanza kutafuta adui ni nani.
You start looking for enemies.
Na mara mingi watu wanapendaka ile Biblia kusema adui wako ni yule ambaye yuko karibu na wewe.
And other times people look for verses that says your enemy is the one who's near you.
Sijui ile wengi Wakristo wengi wanapenda kusoma vile.
A lot of believers like to say that.
Adui wako ni yule mko nakaa naye pembeni.
Your enemy is the one who's near you.
Adui sio yule mko nakaa naye pembeni.
Your enemy is not the one who's near you.
Adui ni shetani ambaye imeshaingia
But it is the devil that has entered into your household when you slept that night.
katika nyumba yako wakati wewe ulilala usingizi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Anakuja kupanda mbegu mpya.
He comes to plant a seed.
Shetani ni mwerevu sana.
The devil is very crafty.
Acha tuende kwa alama ya mwisho.
Let's go to the last one.
Alama ya mwisho ni ndani ya maisha yako ya binafsi.
The last strategy concerns your personal life.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ujiangalie peke yako binafsi.
Evaluate yourself personally.
Katika maisha yako unayoishi,
In the life you're living,
ungali naishi ile maisha sawa sawa ulikuwa nayo ya furaha?
are you still living the life of joy?
Maana mara mingi watu wataanza kusema ni juu naenda kazini nachoka nafanya nini na vitu mbalimbali.
Because many times people can say it's because I go to work, I do many things.
Lakini tukiangalia vizuri, shetani anaweza kutumia hata kazi nayo kuwa njia ya kuingilia.
But if we look closely, the enemy can even use your work as a way to enter.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana katika maisha ya upekee ama ya binafsi,
Because in your personal life,
utaona mtu anaanza kujihukumu yeye mwenyewe.
you can see someone self-condemn themselves.
Mtu anakuwa na uoga.
Someone carry fear.
Yaani anaanza kujitenga na watu wengine.
And they begin to live in isolation from others.
Alikuwa rafiki wa watu, anaanza kuwa mbali mbali na watu.
They were a friend of people, but they become isolated.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana shetani kenye iko napenda ni kukutenga mbali.
What the devil wants is to divide you.
Wakati unapokuwa mbali, utatoka msheni ya nguvu,
When you're isolated far, you will leave from a good ground.
na zaidi wanakuwa na kusepare kwa wale watu ambao wataweza kukusaidia kupiga vita,
And when they separate you from the people that will help you fight war, and he puts you in isolation so that you can be vulnerable.
anakutia sehemu yako ya upekee juu uwe vulnerable. Wakati mtu anajisepare katika community, mara mingi mawazo iko nakuja ni kusema kama mimi sina tena na mafaa katika community hii.
When one isolates themselves in a community, many times the thoughts that come is a thought that says, I'm not worthy in this community.
Wengine watu juu ya matatizo hapa Marekani walianza kujiuliza sababu gani alikuja hata hapa Marekani.
Others, because of problems in America, they start asking, why did I come to America?
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kuna watu wanaanza kujiswali na hiyo maswali.
There are people who question themselves.
Sababu kuna hata mimi nikuja hapa Marekani, sioni hata maisha yenu kuendeka sawa.
Why did I come to America? I don't see value in my life.
Wengine wanafanya hivi.
And others do this.
Na alama mkubwa ya kujua sema shetani ameshaingia, anakupatia maisha ya comparison.
And another sign to know the enemy has entered is he gives you a life of comparison,
Yaani ya kuangalia maisha ya mtu mwingine na maisha yako.
of looking at somebody else's life and comparing it to your life.
Angalia ule anaendelea, lakini mimi niko tu paka hapa.
Look at that one prospers, but I'm still here.
Angalia ile jamaa wanaenda vizuri, lakini mimi siende vizuri.
See, that one is going well, but I'm not going well.
Angalia mke wa fulani anavaa vizuri, lakini mimi sivai vizuri.
See, somebody's wife dresses well, but I'm not dressing well.
Angalia bwana fulani anahudumia nyumba yake kupita nyumba yangu.
See, somebody's husband is taking care of his house greater than my house.
Ile makomparison inapokuja, ujue sema ni mlango wazi wa adui kuingia na kuvuruga nyumba.
That comparison when it comes, no, it is a door for the enemy to enter and destroy the house.
Watu saidie sana.
Amen.
Hiyo sio maneno yanapaswa kupatikana katika nyumba waamini.
That's not word that should be found in the house of believers.
Wakristo tumefanya jua watu wakuwa na shukrani
Christians, we must have gratitude in trouble and in joy.
katika matatizo na katika furaha. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakati matatizo yanapokuja, kama uko na mke wa nguvu, atakwambia sema usifadhaike.
When trouble comes, if you have a hard wife, she'll tell you, don't be saddened.
Ni kawaida mambo kufanyika kama yale.
It is normal for things to pass like this.
Wewe hauna mtu wa kwanza kupitia katika mambo kama hayo.
You are not the first to go through this.
Lakini cha muhimu ni kujua kama Mungu yuko pamoja nasi.
The importance is to know that God is with us.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mnajua sisi baba zaidi, kama kuko watu wako emotional sana, ni she baba.
You know, especially for men, if there are people who are emotional, it is us men.
Tunazimikaka na emotion yetu.
We die with our emotions.
Hatutakuambia ya kama niko naumia,
We won't tell you we are hurt.
nitakuwa niko na fake tabasamu yangu Wakati yote.
will just fake a smile every time.
Maana sipendi nionekane kama mimi siwezi kitu.
Because I don't want to seem as someone who's vulnerable.
Sipendi mke wangu ajue sema mimi sina na uwezo wa kulea nyumba yangu.
I don't want my wife to think that I don't have the capacity to take care of my family.
Siwezi kumwambia sema mimi sitaweza tena.
I won't tell them that I'm not able to do this.
Lakini alama ya baba ni kusema kama mimi nitaweza tu.
But they'll always say, I can do this.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini mama wa hekima na wa roho atamwangalia sema baba, najua unaweza kila siku zote.
But a wife of wisdom and understanding will look at their husband and say, I know that you're capable every day.
Lakini kama mwili hauwezi tena, kama vitu viendeke tena, uwe wazi uniambie tusema vitu viendeke vizuri.
But if the body is no longer able, if there are things that are not going well, be open to me and tell me the truth.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Hiyo ndio alama ya baba.
That is how men are most times.
Kama baba akiwa kimya kwa muda mrefu sana,
If a man is quiet for a long time, ask them questions.
umuulize maswali ya mingi sana. Wewe useme tena siku hizi
You're not saying anything these days.
sikuona na furaha tena.
I don't see you with joy.
Sababu gani?
What is the reason?
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini mama ikifika, mama weko sawa tu kwao.
But when things come,
Atalia hata kilio usiku wote mzima.
they would cry. Women would typically cry.
Kuko ba mingi wanapatika mara analia usiku wote mzima.
Even many women, they would cry the whole night.
Na njoo kwa maana wanasema percentage ya nini? Asema wamama wagonjwake sana.
And that is why many women don't get sick.
Wanapolia machozi yao ikitoka,
Because when they release their emotions,
na ile susi ilikuwa ndani yao, banapona pale pale, weko sawa.
they release their sadness and everything else leaves, and they'll be fine.
Lakini sisi wa machozi yetu ya ndani, na ndio sababu tuko naenda kaburini haraka.
But for us who keep things inside, that's why we enter the grave early.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Hallelujah. Na ndio kwa maana wababu wengi wako naenda kaburini haraka sana.
Amen. That's why many men die early.
Ukiona alama kama hiyo, ni vizuri kutambua kama shetani
If you see this sign, it's good to recognize the devil
anataka kukunyang'anya kitu cha maana zaidi katika nyumba yako.
wants to take something important in your life.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Kwa hiyo katika maisha ya pekee
So in your personal life,
unapasha kuwa angalisho kila wakati.
you must be alert.
Chunguza maisha yako kila wakati wote.
Observe your life every time.
Eske kuna kitu kinabadilika katika maisha yako?
Is there a change in your life?
Nijua unaona bandugu wanaendelea,
You see your neighbors prospering, but you're not prospering.
wewe uendelee. Zaidi kwa sisi wageni,
Especially for us.
kuko vitu ya mingi sana viko na décourager.
There are many things that discourage us.
Unapoingia katika mji ambao haujui kitu cha kufanya.
When you enter a land that you don't know how it operates,
Nilishafika kwa masoko ya mingi sana.
I've gone to many stores
Ninaelewa gisi watu wengi wanakuwa nahangaika
and understand how many people struggle.
kutembea tu katika mji huu na kujitetea, ambie watu wamuelewe ni nini yako natafuta.
Even defending themselves and speaking clearly so people can understand them.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Unapoenda kwenye soko, utakuta mama swali ilikuwa ni mfupi tu sana ya kuuliza kitu.
When you go to the store, you'll find they had a very simple question.
Anaanza kuhangaika nitasema namna gani wapate kunielewa kile niko natafuta.
But they'll be very troubled in how they will phrase that or say that.
Na wakati mtu anakuwa unajikuta kama haujui kile kitu, kuna kuwaka esprit kuna kuambia sema wewe hautaweza, yani wewe ni vile jogisi huko.
And when you find yourself not knowing something, there is a spirit telling you that that's how you are, you can't do this.
Unaanza kujiona wewe uko chini ya watu wengine.
And you'll see yourself as inferior from others.
Bwana tusaidie sana. Ni sawasawa ya mtu asema mimi niko rangi yangu iko hivi na huyu ni mzungu, huyu ni mweusi, mimi niko chini.
Amen. It's as someone looking at their skin color and comparing themselves to others.
Wandugu, tunapasha kuacha mambo kama yale.
We must leave these things.
Maana Mungu alituumba sisi sote katika njia hii moja.
For the Lord created us all in one way.
Hakuna mwenye yuko na mafaa kupita mtu mwingine.
There is not one who is superior more than the other.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na ndio kwa maana nilifurahi sana wakati tulienda conference.
And that's why I rejoiced when we went to the conference.
Balikuwa wanasimamia mambo ya maculture kuchangana pamoja.
They spoke about culture inclusion,
Alama ya kuonesha hakuna culture ambayo inapita culture nyingine katika ufalme wa Mungu.
saying that there's no culture that is greater than others in the kingdom of God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakati mtu anaposikia vile, anaanza kujiona kama vile mtu bila mafaa.
When one feels like that, they feel as if they are unworthy.
Na importance yako ulikuwa nayo nyumbani.
And the value that you had at home,
Saa zingine ulikuwa nyumbani mtu mwenye anaheshimia katika mudi,
maybe at home you were respected, but now you've come and things are not going well.
lakini hapa unafika vitu haviendeke vizuri. Usiache shetani kutumia hiyo mawazo
Don't let the enemy bring these thoughts in you to destroy your vision.
juu ya kuharibu mavision yako ya kesho. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Usimwache shetani avuruke nyumba yako.
Don't allow the enemy to destroy your house, to destroy you individually, to isolate you and take you far from other people, and take you far from the church.
Akuvuruge wewe peke yako binafsi, akuisole, akutoshe mbali na watu wengine, akutoshe hata mbali na kanisa. Maana wakati mtu anaingiliwa na shetani, kitu cha kwanza atatuchukia kwanza sisi wachungaji,
Because when the devil enters, the first thing he'll cause you to hate the pastors, because we don't have fire in our prayers, you say.
maana hatuna na maombi ya moto sana. Lakini sababu sio moto ambao sisi tuko na kuombea, sababu ni wewe kutokutambua mbinu ya shetani ambazo zimeshakuingilia.
But the problem is not the fire. The problem is not recognizing the strategies of the enemy, because you are weak in the word of God.
Maana uko mdhaifu katika neno la Bwana, au usome neno la Bwana, utaenda kumshinda shetani namna gani?
You don't read the word of God. How will you overcome the devil?
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Na ndio kwa maana katika maisha
And that is why in life,
tunapasha kuwa ange sana.
we must be careful.
Maana shetani anapokuja kwetu
For when the devil comes to us,
anakuja kama vile kitu kizuri sana zaidi.
he comes like something good.
Na ndio kwa maana rafiki mubaya mara nyingine
That's why a bad friend
aje kama vile rafiki yako nakwambia mambo mabaya.
does not come telling you bad things,
Mara mingi atakuja na maneno mazuri ya kukwambia ni hivi ni hivi.
but they come with good words. They tell you it's this, it's that.
Haujasema ndio sababu hata ule mama alihama kanisa.
And you'll say, that's the reason that person left the church.
Mwisho ya yote haya sema ndio naona ile kanisa, hata mimi niko nafikiria kuhama hiyo kanisa.
And they'll say, oh, even I have been thinking to leave the church.
Na mimi uliona kama ni ku YouTube, ku TikTok,
And they say, you saw on TikTok or YouTube.
niliona ule baba akamwacha mke yake,
I saw that man leave his wife.
na niliona ule dada na yeye akamwacha mume wake.
I saw that woman leave her husband.
Sasa halafu mimi
So how about me?
na mimi naweza kumwacha wangu.
I also leave my husband.
Bwana turumie sana.
God have mercy.
Bwana turumie sana.
God have mercy.
Ile uchungu uko na ndani ya moyo wako sio ule adui unaona na macho.
That bitterness that's in your heart. It's not the enemy that you see.
Kuna adui wa kiroho ambaye kanazunguka pembeni yetu.
There is an enemy that is spiritual, that destroys every one of us, that destroys our unity, our love.
Eko naenda na haribu umoja wetu. Eko na haribu furaha yetu. Kama unaona katika nyumba furaha inakuwa mu 10%,
If you see it in your house, there's only 10% joy,
lakini maneno ya hasira inakuwa mu 80%.
but 80% hate.
Ujue kama ibilisi shetani ameshaingia.
No, the enemy has entered.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, na njoo kwa maana unaposoma katika kitabu cha Waefeso 4,
So beloved in Christ, that's how when you read Ephesians 4,
banaenda kutuambia silaha zote ambazo tunapaswa kuwa na sisi waamini.
it tells us of all the weapons we should have.
Tuvaheni silaha zote za Bwana
To wear all our armors, the armors of the Lord,
juu ya kupinga kila uwezo wote wa ibilisi.
in order to fight against every power of the enemy.
Maana vita vyetu sio vya nyama wala damu, lakini tunapigana na kila uwezo wote usioonekana kwa macho.
For we do not wage war against flesh and blood, but we fight against the powers that be.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na unaposoma Yakobo 4:7, anatuambia ya kama kwa kufanya kumshinda shetani,
And when you read James, James 4:7, it tells us in overcoming the devil, let us be humble before the Lord.
acha tunyenyekee mbele ya Bwana wetu. Na cha kufuatia sema tumupinge shetani
And let's overcome the enemy, and he will flee.
naye atakimbia.
Resist the devil and he will flee.
Bwana tusaidie sana. Ukimupinga shetani atakimbia.
When you resist the devil, he will flee,
Maana ameshashindwa zamani.
because he has already failed.
Yesu Kristo alishamshinda
Jesus Christ has overcome.
hapo msalabani, na anakupa hiyo uwezo
He there on the cross, and is giving you the power
ya kwenda kusimamisha kila uwezo wote
to stop every authority that the enemy has brought into your life.
wa shetani aleta ndani ya maisha yako. Kama unaona imani yako inatikisika,
If you see your faith is shaken,
ulikuwa kanasimama unaanza kuomba Mungu, unasikia na uwezo wa Roho Mtakatifu unakuingia ndani yako.
you used to pray and feel the presence of God enter you.
Kama uko naimba nyimbo, awimbe kama vile uko natafuta mastepi ya kufanya,
When you were singing, you didn't sing as one who were looking for steps to follow.
lakini uko nafanya vitu vyote maana Roho Mtakatifu uko nakusukuma kufanya vile.
But you did things as you were led by the Spirit.
Maana ukiona vitu vinabadilika,
When you see changes happen, seek the face of God.
tafuta uso wa Mungu. Mungu atakusaidia.
The Lord God will help you.
Kama unaona upendo katika nyumba yako unaanza kupotea,
If you see love diminishing in your house,
na kuambia siku ya leo uanze kuanza maisha mapya.
I tell you today, begin a new life.
Uende kuage mke wako na mwambie sema nakupenda sana zaidi wanawake wengine.
Go hug your wife and tell them I love you.
Uende kumwambia mume wako nakupenda mume wangu zaidi ya waume wengine.
Go tell your husband I love you more than anything.
Uwahagi watoto wako kuambia sana nawapenda nyinyi wote zaidi ya watu wengine.
Hug your children and tell them I love you more than anything.
Kuwapatia encouragement ya mzuri sana.
And encourage them and embrace them.
Maana mnapokuwa na furaha nyumbani mwenu, kanisa la Kristo litaendelea.
Because when you have joy in your family, the church of God will continue.
Mnapokuja Mna furaha katika manyumba yenu, Mungu atashuka katikati yetu.
When you come with joy in your family, God will descend among you.
Tunaomba amani ya Kristo ipate kuwa pamoja nani.
We pray for the joy of the Lord and the peace of God to be with you.
Kama kuna shida zilizofanyika katikati yenu, msimwache shetani aikae kwenye kiti cha salon yenu, lakini wakati wa kumukiki ende nje, lakini mumwalike Yesu Kristo atawale nyumba yote mzima, atawale maisha yako, atawale mawazo yako, atawale ujana wako, akuangazie, akuongoze na apate kushika mkono wake, na hapo utaishi kwa salama.
If there is trouble that happened, don't allow the enemy to sit in your living room, but kick him out to outside and invite Jesus Christ to rule over the family, to rule your house, to rule your mind, to rule your youth, and to shine on you and lead you, and to hold your hand.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana tukija sisi watu tuko na tabasamu tuko nyumbani,
Because if we come with laughter from our household, you'll see when we sing, people will dance.
utaona watu wote bakituma wimbo watu watatacheza. Mpaka miziki ingali inaanza watu wote kuna furaha ndani ya mioyo, ndani ya mioyo.
When the music starts, people have joy in their hearts.
Lakini mwenye ambaye aliacha mlango wazi
But one who left the door open,
atakuwa yuko anaangalia watu.
they will start to look at people.
Sasa ule na yeye anacheza leo namna gani?
This one, how come they're dancing this way?
Alipasha kwenda na step ya kwanza, ya pili, kisha anarudisha mara tena.
They were supposed to do this, but they're dancing that way.
Yaani iko mu distraction mingi sana.
So they're very distracted.
Lakini kama Roho wa Bwana iko katikati yetu na uko na furaha toka nyumbani kwako, hapa mahali hapa patakuwa furaha tele, watu watamwabudu Mungu na hapatakuwa mlango wa shetani.
But if the Spirit is upon us, and you have joy even coming from your house, we'll have joy in this place. People will worship God, and there won't be a door for the enemy to enter.
Kumbe nawaambia wapendwa, fungeni milango yote ya ibilisi, maana ikiwa anangoroma, Yakobo anatuambia sema tuna uwezo wa kumupinga.
So I tell you, beloved, shut the door. Because as he roars, the Bible says we have the power to overcome him.
Tumupinge shetani na yeye atakimbia.
Resist the devil and he will flee.
Na acha Bwana wabariki nyinyi wote, na abariki uvumilivu wenu kwa wakati, na abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo.
May God bless you and bless your time. In Jesus' name.